Moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile issue ambayo inawahusisha WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, lakini na upande wa Konde Music Worldwide chini ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara Tanzania, na mzungumzia mtu mzima Harmonize. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mambo yameanza taratibu, lakini this time around yanakuja kuwa moto kutokana kwamba pande zote mbili wanaenda kuwatambulisha wasanii wao, na hii itakuwa ni siku ya tarehe 24 Septemba 2021 ambapo WCB Wasafi chini ya tawi lake ambalo linafahamika kama NLM kwa maana ya Next Level Music ambayo iko chini ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toy, chini yangu akipenda kumuita Raymond Mwakyusa all the way from Mbeya, wanategemea kumrelease msanii wao kwa mara ya kwanza kutokea katika tawi la Wasafi ambalo linafahamika kama NLM ambaye anafahamika kama Mac Voice. Lakini pia Konde Music Worldwide chini ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara Tanzania tayari wameshatangaza kumrelease msanii wao ambaye anafahamika kama Chidi. Chidi moja kati ya wasanii ambao walimeguka kutoka katika record label ya Kings Music, record label ambayo iko chini ya msanii Ali Saleh Kiba, wengi wakimfahamu kwa jina ambaye anatafutia ugali kama Alikiba. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimehappen kwa upande wa WCB pamoja na Konde Gang, naenda kusogeza navyo, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yamekuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kikubwa utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yawe colorless, na itakwamba kama tayari na sisi. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo mapema leo ameweza kupost picha ya mtu mzima Chidi, moja kati ya watu ambao wanategemewa kutambulisha siku ya kesho kutokea katika record label ya Konde Gang kwa mara ya kwanza toka jiunge na record label hiyo toka tarehe 24 Aprili mwaka 2020 hajawahi kutoa nyimbo yoyote. Sasa mtu mzima Harmonize ameposti picha ya Chidi na akaisindikiza na caption ndefu ambayo inasomeka hivi: as we know, pia mtu mzima Diamond Platnumz kuna kitu ambacho amekifanya kwa upande wa Mac Voice. Sasa Harmonize ameandika hivi: kuna siku official Chidi aliniuliza hivi, Konde Boy, kwa muda niliokaa kimya project zangu zikianza kutoka sitabidi utumie nguvu sana. Nikamwambia hakuna nguvu itakayoshinda wakati sahihi, na huo wakati sahihi hupangwa na Mungu. Akishapanga yeye basi huwapa waja wake mamlaka ya kufanya maamuzi juu yako. Kwa baraka za Mungu wetu naamini kabisa nao ni wakati wako. Kila jambo limefanyika kwa kiwango na ubora wa hali ya juu. Naamini mashabiki zako watafurahi zaidi. It's official Chidi time, Chidi day. Follow him, subscribe his YouTube channel. Usisahau kumtakia mwanzo mwema kijana mwenzio. Tunaamini dua yako inaweza kurahisisha makubwa. Ni watu kama wewe. Let's go. Afaka wametag official Chidi. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika mtu mzima Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ambao una zaidi ya wafuatiliaji milioni 7 this time around. Lakini pia baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wengi wameweza kupita kwenye comment section na kuweza kumdondoshea baadhi ya comment ambazo na kusogeza nazo this time around. Alafu baadaye hivi tunahamia upande wa pili, na maanisha kwa mtu mzima Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Tuone ni kitu gani ambacho amekisema kufuatia ile mjukuu wake kimuziki, na si mwingine ni mtu mzima Mac Voice. Sasa mtu ambaye anafahamika kama Simeo The Lock kasema love Bliani forever, kaika emoji za fire. Lakini mfungua kodi kasema ngoja tuone kama atamzidi Mavoko Walei. Lakini Mami J kaeka emoji za fire. Huyu mwingine kasema okay jamani mnifollow sasa. Huyu mwingine kasema kumbe yupo huyu. Alafu huyu mwingine kasema usianze kujitetea. Huyu mwingine kasema wa kwanza leo. Huyu mwingine kasema waraka mrefu wa nini jamani, Makonde waniangusha. Wewe msanii mkubwa, weka caption fupi yenye maana chanya. Weka kama emoji za fire. Huyu mwingine kasema ila hawa madogo hawaonekani kabisa, mnajionesha wewe Ibra na Angela tu. Huyu kaweka emoji za fire pia. Huyu kasema time for Chidi guys, let's support. Hizo ni comment ambazo zimebahatika kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar Baada ya kuwa amempost msanii ambaye anategemea amtambulishe chini ya record label yake ya Konde Music Worldwide, na hii itakuwa ni siku ya tarehe 24, siku ya Ijumaa, ambayo ni siku ya kesho, kila mtu ambaye anaisubiria kwa hamu. Lakini pia msanii Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Isaac Juma, ameweza kuposti msanii wake au msanii ambaye yuko chini ya record label ya tawi lake ambayo ni Next Level Music, na akawa amesindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: "The move is about to start." Akawa ametag Mac Voice TZ, akawa ametag NLM, akasema Next Level Music TZ, afa akatag Rayvanny. Ndio kitu ambacho amekiandika mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga pale ambapo amepost picha ya msanii ambaye anategemea kutambulisha siku ya kesho, na sehemu nyingine mtu mzima Mac Voice. Lakini mtu mzima Rayvanny kapita pale kasema Lion, afu kaweka emoji za fire. Dolvan kasema here we go, akamtag Mac Voice. Lava Lava kaja akaweka emoji za fire, lakini huyu Papa Boy TZ kaweka emoji za fire pia. Angelo Desta 255 kaweka emoji za love, lakini Kaiman Mali kaweka akasema Simba, lakini Jaden Icon kaweka emoji za fire, lakini bana watu wanaweka matangazo mengi kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini Mac Voice mwenyewe kaja akasema Granddaddy, kaweka emoji za fire na love pia, lakini kaweka emoji za love. Tony CBN kasema Simba, lakini huyu mwingine kaweka emoji za kucheka. Hizo ndio comment ambazo zimeweza kuruka kupitia katika ukurasa mtu mzima Diamond Platnumz King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul baada ya kumposti mjukuu wake kimuziki na maanisha mtu mzima Mac Voice. So let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini tunaamini kwamba siku ya kesho itakuwa ni siku ambayo itakuwa na ushindani mkubwa kimuziki kutokana kwamba wasanii wote wawili wanatambulisha kutoka pande kuu mbili tofauti tofauti. Kwa hiyo nategemea kila mtu na upande wako na kuna msanii ambaye unamuaminia. Sasa nataka nijue kutoka kwako kwamba ni msanii gani ambao unamuelewa na unakubali miondoko yake pale ambapo anakaa nyuma ya mic. Namzungumzia Chidi kwa upande wa Konde Music Worldwide, lakini namzungumzia mtu mzima Mac Voice kwa upande wa NLM au kutoka katika tawi la WCB Wasafi, kutokana kwamba NLM iko chini ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, ambaye pia Rayvanny Vanny Boy yuko signed under WCB Wasafi. Nategemea maoni yako utanidropshia kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Shout kwa wanetu kutokea pande tofauti tofauti, wanetu kutokea Rwanda na Burundi. Tumekuwa tukiona the way ambavyo mnatokea comments zenu kwenye comment section, na sisi tumekuwa tukiappreciate kile ambacho mnakifanya. Lakini pia wanetu kutokea Kongo mmekuwa mkishow love vya kutosha. Wanetu kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, mmekuwa mkishow love pia. Wanetu kutokea 254 Kenya mmekuwa mkishow love mashemeji zetu, lakini 256 pia tumekuwa tukiona comments zenu. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mmekuwa mkitushow love, lakini na sisi hatukosagi ku appreciate lile love ambalo mmekuwa mkituonesha. Bana, mimi sina mengi, kubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.